Tamasha la Juu Afrika mwaka huu wa 2024 limefana sana, likiwa ni tamasha la 9 toka pale lilipoanzishwa mwaka 2016. Walioshiriki kwenye tamasha hili wanasema limefana kwa sababu wameweza kupata elimu ya utunzaji wa mazingira, lakini pia wameweza kutembelea vivutio mbalimbali likiwemo eneo la Hululu ambalo lina waterfall nzuri kabisa katika milima hii ya Uluguru.
Ya tamasha la 9 la Juu Afrika 2024 kwa kweli limefana. Limefana kwa nini? Kwa sababu kwanza tumeburudika vya kutosha. Tumecheza ngoma, tumeimba, tumejumuika na kijiji na wananchi wote kwa ujumla. Lakini katika kuburudika huko pia tumepata elimu nzuri tu ya kutosha kuhusu misitu. Jinsi kwanza umuhimu wa misitu na namna gani tuendelee kuitunza misitu yetu. Kwa hiyo elimu tumeipata, tumeburudika, na pia mbali na yote hayo tumeweza kulala camp ya Hululu Falls. Tumetembelea vivutio mbalimbali na tumefurahi kwa kweli. Kwa hiyo tamasha limefana vizuri kabisa.
Tamasha la 9 la Juu Afrika limefana. Tumeweza kucheza, tumecheza ngoma, tumepata elimu jinsi ya kutunza mazingira. Kwa hiyo mimi kama balozi nitaenda kuelimisha jamii jinsi ya kutunza mazingira.
Kule kwenye waterfalls ya Hululu kwa kweli tulienjoy sana, ilibidi niingie mle kwenye maji tuogelee maji, nililoa mno, lakini kwa kweli nilienjoy, maana sikuwahi kufanya kitu kama hicho. Una enjoy kwa kweli, yani unafurahi, maana ukiona zile waterfalls yanavyomwagika utafikiri sijui maajabu gani, huwa tunaona tu kwenye TV, lakini hatimaye leo nimeona.
Kweli ni tumefurahia sana kwa sababu ni kitu ambacho binafsi sijawahi kukiona. So nilienjoy na tumefika hapa tukaeka camp hapa Bunduki, mazingira ni mazuri, yanavutia. Tumelala katika matent, ni kitu ambacho sijawahi kuexperience katika maisha yangu.
Shukrani sana Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kwa kudhamini tamasha hili la Juu Afrika, ikiwa mwaka huu wa 2024 likiwa linatimiza miaka 9. Lakini je, 2025 ambapo litakuwa linatimiza miaka 10, mambo yatakuwaje?
Tutaweza kutumia mbinu za katuni, wataona filamu, tutazua mijadala, na hiyo itakuwa kabla ya tamasha. Lakini baada ya tamasha, kila mtu anakuja kwenye tamasha, sio anakuja tu kukimbia, kusherehekea, kucheza ngoma tu na nini. Ile ngoma anayocheza ndani yake kuna uhifadhi. Mbio anazokimbia ndani yake kuna uhifadhi. Kwa hiyo ile nguvu anayotumia anajua hii sababu ya uhifadhi. Kwa hiyo hiyo tamasha lijalo tutashirikisha vijiji vingi, lakini tutatoka mpaka nje ya mipaka ya Mgeta, kwa sababu tunapozungumzia Uluguru tunaizungumzia Uluguru yote ambayo ipo mpaka Matombo, maeneo mbalimbali na nini. Kwa hiyo tamasha lijalo tutashirikisha eneo zima la Uluguru. Watakuwa wageni, watakuja, wakija huku watajifunza na wa huku watajifunza kutoka kwao. Lakini baadaye kabisa, baada ya tamasha la 10, tamasha litatembea, halitakuwa Nyandira peke yake. Litatembea karibuni kata zote 7 za Mgeta, litatoka Mgeta litaenda Matombo mpaka limalize Uluguru yote.
Ewe mzazi au mlezi uliopo mkoani Morogoro, usipate shida ni wapi utampeleka mtoto wako akapate malezi na makuzi yaliyo bora. Jibu pekee ni Kids Paradise Daycare. Tupo Kihonda kwa Mkomola, Manispaa ya Morogoro. Kids Paradise Daycare yenye namba za usajili 68.
12.
Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 hadi miaka 5, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 ya jioni, siku za Jumatatu hadi Ijumaa. Tunatoa huduma za malezi ya kimakuzi, ya kimwili na kiakili kutoka kwa walezi na walimu wenye sifa. Mtoto atapata uji na chakula cha mchana akiwa shuleni. Usafiri upo kwa wanaotoka mbali. Mtoto atafundishwa masomo ya awali kwa kutumia zana za kisasa na jumuishi pamoja na mbinu shirikishi zitakazomjengea mtoto wako umahiri wa kujitegemea. Mtoto akiwa Kids Paradise Daycare atapata elimu ya dini, michezo ya kisasa itakayomjenga kiakili na kimwili. Pia atapata fursa ya ziara mbalimbali za kimasomo zitakazomjenga mtoto kujifunza kwa vitendo. Kwa mawasiliano zaidi tufuatilie Facebook na Instagram kama Kids Paradise Daycare au piga simu namba 0757 88 96 12 au 0717 25 81 82. Karibu Kids Paradise Daycare kwa malezi bora na makuzi bora ya mtoto wako.